Tunamshukuru Mungu kwa pointi moja tuliyopata. Tunaachana na matokeo ya mchezo wetu, tunaangalia kwa mchezo unaokuja.
Msimu uliopita inaonyesha Ndanda walikuwa kwenu nyinyi wepesi tu, leo ugumu ulikuwa wapi?
Mpira ndio hivyo. Leo alikuwa hapo nyumbani na sisi tulicheza vizuri sana sana kipindi cha kwanza tulijaribu kutengeneza nafasi lakini hatukuweza kuzitumia, ni sehemu ya mchezo, lakini kikubwa hatuangalii nini tulichokikosea sana, tunaangalia nini kilichokuwa mbele. Kwa hiyo tumeshapata pointi moja, tunaachana na yeye, tunaangalia mchezo unaokuja ili tuweze kupata pointi tatu.
Mlianzisho wa mastreka watatu, mwalimu aliona ni vema kuanzisha hivyo, mkiaminika kwamba pengine mtakuwa mna nafasi nzuri ya kupachika mabao, lakini si wewe wala Kagere pamoja na Emmanuel Okwi, pengine wenzenu walijiandaa zaidi katika kuwalinda, au ugumu ulikuwa wapi?
Mpira ndio ulivyo. Naamini Ndanda walijipanga vizuri na sisi tulikuwa tuna plani yetu ya mechi ya leo, lakini na sisi plani yetu ya kuweza kukubali, ndio maana tumeshindwa kupata matokeo na tumeshindwa kupata kile tulichokuwa tunakitaka. Kikubwa tunamshukuru Mungu kwa jitihada za wachezaji tulivyofanya, lakini tunaachana mchezo wetu, tunaangalia mchezo unaokuja.
Bana, yani tuambizane ni ukweli zaidi, timu ya Simba tofauti na timu ya Ndanda. Ukiangalia Simba ina wachezaji wengi ni wazuri, ni wabunifu zaidi. Sasa lazima unapokumbana na timu ya Simba lazima ni ujilinde zaidi, na vile vile ukilinganisha hasa na timu yangu ya Ndanda, ukiangalia timu yangu yenyewe mpya, tumewachukua tu ni watu from nowhere, unaona tumeweka pale. Sasa unapokutana na timu nzuri kama ya Simba ni lazima jambo la kwanza ujilinde kwanza, afu baadaye ndo kueteki.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.